السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii nyingine kukutana katika jalsa hii, kikao tunazungumziana baadhi ya visa ambavyo vimezungumzwa ndani ya Qur'an kuweza kupata mafunzo mbalimbali. Kisa chetu cha leo itakuwa ni kisa cha sita katika visa ambavyo tunavizungumza, na kisa hiki ni kisa muhimu kilicho na mafunzo mengi, kimefungamana na ahkam ambazo zimo ndani ya sheria ya Uislamu, ikiwa moja ni katika kubatilisha mila iliyokuweko zamani wakati wa jahiliya, atabanni, yani mtu kujinasibisha na mtoto akamfanya ni mtoto wake, akachukua haki zote za bunua, yani kama ni kurithi chochote kile. Haya ni mambo yalikuweko. Uislamu ulikuja kupiga vita suala hili na kuzungumza hukumu hii katika Surat Al-Ahzab. Imekuja kwa namna ya kisa, na mazungumzo yetu ili kukipata hichi kisa vizuri, tutakwenda kuitembelea familia moja ya Bwana Haritha bin Shurahbil bin Abd al-Uzza bin Imri al-Qais. Huyu bwana ni mmoja katika Waarabu aliyekuwa maarufu sana kwa kisa hiki tunachokizungumza. Haritha bin Shurahbil alijaliwa huyu bwana kuoa mke akiitwa Suuda binti Thalaba, ametoka ukoo wa Bani Ma'an, na Haritha mwenyewe ukoo wake unaitwa Al-Kalbi. Wamejaliwa kuishi maisha ya furaha. Mama Suuda anjabat lahu waladan fasamahu Zaidan, alimzalia mumewe mtoto wa kiume, baba akamwita jina Zaid. Mama huyu baada ya kuishi muda fulani akaona ni furaha wa huyu mtoto wake asafiri na yeye kwenda kuwaona wajomba zake au pengine kumwona hata babu yake. Kwa hivyo alifunga safari kwenda kwa familia yake kwa Bani Ma'an, wa Zaidun maaha, Zaid amefuatana na mamake. Wa huwa fi thaminati min umrihi, wakati huo Zaid ana umri wa miaka 8. Alipofika mke wa Haritha bin Shurahbil kwa familia yake, kwa kuwa ni muda mrefu hajawahi kuwatembelea, alikaa muda. Makathat fi qaumiha ma shaa Allahu laha an tamkuth, amekaa ule muda Mwenyezi Mungu amemjalia katika kutembelea watu wake. Lakini ghafla katika yale masiku mama huyo yuko kule na mwanawe, fujia ahlu Ma'nin bilqabail almuadiya tahjumu alaihim wa tanzilu alhazimat alaihim. Ghafla limekuja kabila ambalo wana utesi na Bani Ma'an. Kabila hili linaitwa Bani Qaid, wana kisasi, wamevamia mtaa wa Bani Ma'an, ikawa vita, mashambulizi, mwisho wakaondoka na ushindi. Akhadhu al-amwala wastaqu al-ibla wasabau dharari, wamewapora mali Bani Ma'an, wakachukua ngamia waliokuweko wamewapata, Wakawateka nyara na watoto katika yani mtaa ule au ukoo wa Bani Ma'an, wakaenda zao. Hakadha kana al-arabu fi al-jahiliya. Wanahistoria wanasema Waarabu ilikuwa maisha yao haya. Unaposoma historia ya Waarabu walikuwa ni watu wa vita kila mara, biawhal asbab, sababu ndogo ndogo tu, yani ni watu wana mori hamia ambayo ni maisha ya jahiliya. Kwa hivyo wakaondoka na mali waliopora na mateka watoto waliochukua. Wakana min baini al-asra Zaid ibn Haritha, miongoni mwa wale watoto waliotekwa kuchukuliwa mateka alikuwemo Zaid bin Haritha. Kawa ni bahati mbaya ameangukia mikononi mwa hao mabwana, wakaenda naye. Sayyidatu Suuda binti Thalaba, huyu mama alikuja safari ya furaha, maskini raha kwamba anakuja na mwanawe, wajomba zake wamuone Zaid, angalau na yeye yani aondoke pale kwamba ameiona familia yake. Lakini ndivyo ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake anasema, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su, ningekuwa najua ghaib, najua siri, mambo ambayo yatatokea, singepatwa na tatizo. Yani mama huyu angelijua asingekwenda kama maskini, asingebeba mwanawe akaenda naye kule, lakini hakuna anayejua ghaib. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mipango yake, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Mwenyezi Mungu akiandika jambo lazima likupate. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak. Basi huyu mama amesikitika sana, alilia sana. Adat ila zawjiha wahidan, mwisho hana la kufanya, amerudi kwa mumewe akiwa peke yake, hana mtoto. Haritha bin Shurahbil alipopata hii habari kwamba mkewe amerudi, mtoto amechukuliwa na maadui, saqata maghshiyan alayhi, kwa ule mshtuko alianguka akazimia. Ndiye mwanawe aliye naye, na leo anaambiwa mtoto hayuko, na pengine huenda ameuawa, haijulikani. Alipopata fahamu Haritha bin Shurahbil, hamala asahu wa madha yajubu ad-diyara wal-qifar, alichukua fimbo yake akamchukua na ndugu yake, wakaanza kumtafuta mtoto wao, pengine yuko hai watamuona. Wanakwenda mtaa huu, mtaa mwingine, wanakwenda mji fulani kuulizia. Yasalu alqabaila walqawafil an ibnihi wa qurrati ainihi. Haritha anajipa moyo, anauliza pengine mwanawe ameonekana, pengine anaweza pata habari yuko hai, au hata kama amekufa basi aupate mwili wa mwanawe. Alimtafuta sana, lakini tala abathan, kuzunguka kwake na kutafuta kwake hakukusaidia. Mwisho alikata tamaa, akashukuru, ikiwa ni majaliwa basi anaweza kumuona pengine. Hawa jamaa baada ya kutoka kwenye mtaa wa Bani Ma'an, wamechukua wana mateka, miongoni mwao ni Zaid. Akhadhathu wa ba'athu fi suqi Ukadhin abdan, walikwenda na Zaid mpaka katika mji wa Makka. Walipoingia Makka, walikwenda naye katika soko kubwa, soko ambalo linauzwa watumwa. Soko hili liko sehemu mbali kidogo na Makka, sehemu ya Taif. Hata kutoka Taif kidogo ni umbali wa kilomita 35 40. Huwa ni soko kubwa, wakati wa msimu wa hija huwa wanauza watumwa pale. Basi walipokwenda wakamuuza yule kijana mtumwa. Bahati nzuri walipofika sokoni wanampiga bei. Ishtarahu ahadu athriyai Makka, Kuna bwana mmoja katika matajiri wa Maka, bwana maarufu sana, hata yasemekana lile jumba la bunge, majengo ya bunge ya Quraysh ilikuwa ni nyumba yake. Huyu bwana anaitwa Hakim bin Hizam bin Khuwailid, tajiri mkubwa. Alikuwa yuko pale sokoni anatafuta bidhaa za kununua, wakaletwa wale watoto. Fashtarahu ma'a ta'ifatin min alghilman, akamnunua Zaid bin Haritha pamoja na watoto wengine. Waada bihim ila Makka, Hakim bin Hizam akarudi na wale watoto Makka. Shangazi yake alipopata habari kwamba Hakim bin Hizam amerudi kutoka safarini, zarathu musallimatan alayhi wa murahibatan bihi, amekuja kumsalimia. Na kawaida mtu akitoka safari kuna mazuri. Basi huyu mama ambaye ni shangazi yake Hakim alikuja kumsalimia. Alipofika Hakim bin Hizam akamwambia, ya amma laqad ibta'tu min suqi Ukadh taifatan min alghilman, mimi nimenunua watoto sokoni kule soko Iqadh kutoka Taif, na nimekuja nao wako hapa. Fakhtari ayan minhum tashaina fahuwa hadiyatun laki, basi chagua unayemtaka, yule ambaye amekupendeza mchukue, ni zawadi yako. Shangazi yake amekwenda, akhadhat tatafarrasu wujuha alghilman, kaanza kuwakagua wale watoto, kuangalia sura zao na vile walivyo. Wakhtarat min bainihim Zaidan lima bada laha min najabatihi. Huyu shangazi akapendezwa na kijana Zaid, kumwona kidogo ni machachari, mwerevu kuliko wale wengine. Wamadat bihi ila baitiha, akaenda naye nyumbani kwake. Atadruna man hadhihi al-amma? Ikhwata al-kiram, huyu shangazi aliyemnunua huyu kijana mnamfahamu ni nani? Shangazi yake Hakim bin Hizam. Innaha sayyidatu Quraish Khadija binti Khuwailid ridwanullahi alaiha. Shangazi yake alikuwa ni mama Khadija, ula ummahati almu'minin. Yeye anaitwa Hakim bin Hizam bin Khuwailid, huyu mama anaitwa Khadija binti Khuwailid. Kwa hivyo ni shangazi yake Hakim, ndiye aliyemnunua huyu mtoto Zaid bin Haritha. Baada ya kumnunua amekaa naye, ma huwa illa waqtun qalil tatazawwaju as-sayyidatu Khadija min Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Yamepita masiku, miezi kadhaa, mama Khadija akaamua kufunga ndoa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika masiku aradat an tutrifahu, aliamua kumfurahisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumwonyesha penzi lake lilivyofikia. Akamwambia, mimi nina zawadi ambayo bila shaka utaifurahia. Akamuuliza zawadi gani? Akamwambia, nimekupa huyu kijana Zaid, huyu ni wako, chukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea Zaid kwa furaha. Fa'ataqahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwacha huru Zaid, akamwambia wewe uko huru. Zaid bin Haritha alipopokelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yakabadilika. Lam yabqa indahu abdan wa innama baqiya indahu dhayfan, hakuwa ni mtumwa tena ndani ya nyumba, ni kama mgeni, ni mtu yuko huru. Zaid alifurahi sana, jambo ambalo hakuliwaza katika nafsi yake. Ama nyumbani kule kwa wazazi wake ametafutwa zaidi, watu wamekata tamaa, basi ikawa bakaya alaihi kathiran wa bahatha anhu kathiran, walilia sana juu ya mtoto wao, Wamemtafuta kweli kweli, hapatikani. Katika msimu miongoni mwa msimu ya haji, walikuja watu kutoka mtaa wa Bani Ma'an, wamekuja hija. Fabainama hum yatufuna bilbait alatiq, walipokuwa wako kwenye tawafu wanatufa alkaaba, zama za jahiliya, tawafu yao wanaojua. Idhhum bizaidin wajhan liwajhin, ghafla wanaonana na Zaid uso kwa uso hivi. Faarafuhu wa arafahum, wakamjua huyu ni Zaid, ni mtoto wa Haritha bin Shurahbil, na wanajua kile kisa, na Zaid naye akawajua hawa ni watu wa kwetu. Saaluhu wa saalahum, wakazungumza wakamuuliza Zaid waliokuwa nayo, Zaid naye akauliza yake ambayo yuko nao kwao, kisha wakaachana. Falamma qadaw manasikahum adu adrajahum, walirudi makwao baada ya kumaliza ibada ya hija. Waliporudi kule, habari muhimu sana, hija yao ni kama ilikuwa na baraka kubwa. Akhbaru Harithata bima raau wa bima sami'u, wakampa habari Haritha maajabu walioyaona na walioyasikia. Wamemweleza kwamba tumemwona mtoto wako Zaid, tumezungumza naye na yeye ametujua ndiye. Na wakamweleza jambo la ajabu ambalo walilisikia kutoka kwa Zaid. Zaid alipokuwa anaagana na wao aliwaambia, mkirudi, akhbiru abi bi anni ma'a akrami walidin, msalimieni sana babangu, mumwambie asiwe na wasiwasi, mimi naishi na baba aliye mwema sana, yani mimi sina wasiwasi, mpeni salamu babangu asiwe na wasiwasi na mimi ninaishi naye. Akramu walidi, ni baba wa ajabu sana, hafanani na yoyote. Allahumma salli ala. Tukome hapa insha Allah, tutakuja anzia katika ile neno alilolisema Zaid bin Haritha, akhbiru abi bi anni ma'a akrami walidi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.